Karibu sana kwenye Chapa za Leo tuweze kuangalia kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ya leo. Leo ni tarehe ngapi? Tarehe 13 Mwezi wa tano mwaka 2021, tukiwa tunajongea jongea kwenye sherehe ya Eid el-Fitri.
Ya mwezi wa tano.
Leo wenzetu Waislamu wakiwa wanamalizia ibada ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yapo mengi ambayo yameandikwa na yamekuwa kwenye vyombo vya habari. Sasa tuangalie yale ambayo yamekuwepo kwenye magazeti ya leo. Tuanze na Mwananchi ambapo wenyewe wakubwa wanaandika bunge la kamata nafasi yake la jadili na kuitaka serikali imalize msongamano wa malori katika bandari ya Dar es Salaam. Waziri Mkuu yeye amefunga safari kusimamia, atoa maelekezo ya kuongeza ufanisi. Bunge jana bana liliahirishwa kwa muda kutoka katika mjadala wake ule wa msingi wa bajeti na kujadili suala maalum
Kwa takriban dakika 20.
Kwa utaratibu wa bunge, mbunge anaweza akawasilisha hoja maalum ya dharura ambayo inaweza ikafanya sasa watu kanuni inaweza ikasababisha ule mjadala uliokuwa unaendelea ukasitishwa kwanza, alafu likajadiliwa lile jambo, na ndivyo ilivyofanyika. Na baada ya hapo sasa waziri mkuu mwenyewe amefunga safari mpaka bandari ya Dar es Salaam na kusema kwamba bana, ile mamlaka ya bandari TPA wakae na mamlaka nyingine ambazo zinafanya kazi pale ikiwemo TRA kuhakikisha kwamba wanashughulikia kazi kwa haraka na kwa ufanisi ili yale malalamiko yasiwepo, kwa sababu hivi karibuni unajua kumekuwepo na malalamiko ya msongamano na foleni kuingia bandarini na kutoka.
Na pamoja na hayo pia alisikiliza hizo changamoto mbalimbali ambazo wanapitia wale madereva, na wakaeleza pia kuhusiana na shida ya, walisema shida ya network hasa kipindi cha weekend. Kwa hivyo hilo nalo limeelezwa kushughulikiwa kwa wakati.
Ndio. Haya, lingine ni wataalamu wa mvaa Gwajima kupotosha chanjo ya corona. Alikuwa anazungumza bungeni, mbunge wa Kawe akasema bana, chanjo ya corona imekuwa, kuna mtaalamu alizungumza akasema kwamba sitishwe, akataja baadhi ya chanjo kama Pfizer pamoja na Moderna, akasema zinasababisha shida kama vile kuganda damu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ushauri wake akawa anasema sio kila kitu ambacho kinatoka huko ughaibuni basi tukitumie. Sasa wataalamu na wenyewe wamekuja na hoja zao za umuhimu wa kutumia chanjo.
Chanjo.
Kwa hiyo ndio habari hiyo inaeleza hivyo. Uteuzi wa Jaji Biswalo ya gumzo kila kona. Biswalo Mganga alikuwa DPP, mkurugenzi wa mashtaka, sasa hivi amekuwa jaji wa mahakama kuu.
DPP,
Panya wanaweza kutambua COVID-19, tumeiona pia jana hapo. Ndama na wenzake wamsusa DPP.
Wamsusa DPP.
Bwana tutamjua huyo Ndama aliyemsusa DPP. Asilimia 52 ya Watanzania huugua kichocho pamoja na minyoo. Jana tumekuwa na mjadala huo kuhusiana na kichocho pamoja na minyoo. Unajua minyoo na kichocho ni ndugu.
Vinashabihiana kwa namna moja ama nyingine, ama vinahusiana, na pia ni miongoni mwa magonjwa naweza kusema hivyo ambayo hayazungumziwi sana ama hayagusiwi sana.
Kabisa. So unaambiwa asilimia 52 wanasumbuliwa na kichocho na minyoo ya tumbo ile.
Na minyoo.
Umeona maana kuna minyoo wengine wakubwa kikaa ndani huko anadaka vitu tu. Wewe umenunua zako kuku wako robo au nusu anakutosha mwenyewe, jamaa anakula kwanza yeye.
Sasa sijui kwa nini unaongea na uchungu, lakini
Umeona bana? Vita vya uhalifu.
unaongea na hisia kweli.
Vita vya uhalifu, umeona eh?
Ndio.
Jeshi la polisi ladai kuwa majambazi watatu, ukurasa wa 3 hapo utajua.
Watatu.
Na moja ya picha ambazo zimekuwa gumzo sana bana, kuna picha moja ya waziri wa afya kama anakataa hivi. Anakataa hivi.
Na hapo amesema sitaki mtu aniangushe.
Sasa sitaki. Hapo bana wabunge wamemzongazonga, sio walikuwa wanamuuliza nini? Sema sitaki, moja ya picha ambazo mbona zimepostiwa postiwa sana huko mitandaoni.
Kutoka Mwananchi sasa tugeukie chapa nyingine.
Ndio. Sawa.
Tuweze kuona nini ambacho kimeandikwa huko. Naona kama ulikuwa na jambo.
Hapana, tuendelee tu. Jambo lenyewe ndo hili hapa.
Nipashe kubwa linasema watu wote kupata huduma bima afya ni miongoni mwa vitu ambavyo pia vimekuwa katika mijadala kuhusiana na bima za afya kwa watu wote hapa nchini.
Kabisa.
Kwa hivyo hilo nalo ni kitu ama swala ambalo linaangaziwa kwa kina. Inasema China yaipa Tanzania mabilioni kutekeleza miradi ya maendeleo.
Mwinyi asema niliepuka kubishana kumkosoa Nyerere hadharani, miongoni mwa vitu pia ambavyo amevieleza katika kitabu chake cha Mzee Ruksa, Safari ya Maisha Yangu.
Ndio.
Mkwamo malori bandarini watikisa bunge ni miongoni ambavyo pia mwa vitu ambavyo tumevigusia. Repoa yamwonyeshea Samia mambo manne ya maendeleo ni pamoja na masuala ya ukuaji wa uchumi, mazingira mazuri ya uwekezaji, nguvu kazi ya vijana pamoja na kilimo cha kisasa. Yote hayo yamegusiwa.
Haya, tuangalie sasa chapa nyingine, na hapa tunaangalia chapa nyingine ya Majira ambapo sakata la wizi wa dawa kaa la moto. Kuna watu wanaiba dawa bana. Na amekuwa mjadala wa moto sana bungeni na mbunge Mpina aibana Wizara ya Afya amesema shida ni shida kupitisha bajeti, waziri akikiri wazi kuhusu wizi wa dawa, ataka bunge
lijishirikishe.
Kwanza wanamaliza tatizo. Na alikuwa anazungumza hayo wakati anajibu hoja za wabunge kwamba kuna watendaji wa wizara kwenye sekta ya afya ambao sio waaminifu ambao wanachukua dawa zile. Kwa hiyo msema hilo atalishughulikia. Na unajua dawa na ukiangalia gharama na umuhimu wake pia uliopo, afu mtu anachukua anapeleka nyumbani, sio anapeleka wapi, inakuwa changamoto.
na uhitaji
Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vya moto kweli kweli kule bungeni. Msongamano wa malori bandarini watikisa bungeni. Vijiji vyote jimbo la Njombe mjini kupata umeme wa REA. Dereva bodaboda auawa kikatili. Ndama akatisha mazungumzo na DPP. China yaipa Tanzania msaada wa bilioni 35.3 za miradi ya maendeleo.
Ndivyo ama ndizo miongoni mwa habari ambazo zimeandikwa katika Majira. Tugeukie chapa nyingine hii leo tuweze kuona pia nini ambacho kimeandika, ikiwa ni Uhuru kubwa ikieleza Majaliwa awasha moto. Ni kuhusiana na masuala yale ambayo tumegusia ya kule bandarini. Lakini polisi kudhibiti uhalifu sikukuu ya Eid, watuhumiwa ujambazi wa uawa. Waziri Ummy awataka wanasiasa waache kuwaweka ndani wauguzi, ikieleza hivyo. China yaipatia Tanzania msaada wa bilioni 35.3. Miongoni mwa vitu ambavyo vimeandikwa hili la Waziri Ummy, waziri wa TAMISEMI jana pia alikuwa ni mgeni rasmi katika zile hafla za siku ya wauguzi. Kwa hivyo amezungumzia pia kuhusiana na hilo.
Haya, tunamaliza hivyo. Sasa tuangalie taarifa ya utabiri wa hali ya hewa.